Kiashiria hicho ni tosha kabisa wewe kuweza kufahamu kipi ambacho kinafuata hivi sasa kwa wakati huu, ikiwa ni asubuhi nyingine tena njema ambayo Mungu ameifanya. Sifa na utukufu ni kwake, maana ametupa kibali, tumeweza kuamka tukiwa wazima, ametuamsha, ametulinda, ametupa nguvu, katupa siku nyingine tena ili tuweze kuitenda kazi yake kwa uaminifu. Tufanye kazi pasipo kuchoka wala kulegea. Nikusalimu katika jina la Yesu asubuhi hii njema uweze kupata maarifa kwenye kipindi cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu. Na leo utakwenda kujifunza juu ya somo linalosema kuongozwa na Roho. Leo utapata ufahamu juu ya somo linalosema kuongozwa na Roho. Je, wewe unaongozwa na nini au na nani katika kila hatua unayoipiga? Je, unapoamka asubuhi, unajua unaongozwa na nani kuamka? Unajua unaongozwa na nani mpaka sehemu yako ya kazi? Je, pengine unafahamu ni roho anayekuongoza, ni roho yupi? Je, ni roho ambayo i hai au ni roho ambazo ni mfu? Yapo mengi ambayo utaweza kujifunza kupitia kipindi hiki au kupitia somo ambalo litafundishwa na mtu wa Mungu Askofu Jovin Mwemezi. Pengine haufahamu hata kama kuna kuongozwa na roho. Kuna wengine pia hawafahamu juu ya hilo kwamba kuna kuongozwa na roho. Wao wanajua wameamka, wanafanya hayo kutokana na akili zao walizonazo, kutokana na jinsi ambavyo wanaenenda tu katika maisha. Lakini kupitia somo hili utaweza kufahamu zaidi. Lakini kuna wengine ambao wanaongozwa na fedha, wengine wanaongozwa na watu. Kuna mambo mengi sana, lakini utapata ufafanuzi zaidi kufahamu juu ya kuongozwa na Roho. Mimi naitwa Tekla Elias. Tunakukaribisha uweze kushiriki na sisi mara baada ya kupata mafundisho. Utatutumia ujumbe wako kutuambia, je, ni kipi ambacho umekipata kupitia kile ambacho kitakuwa kimefundishwa. Namba ni 0767 862775 au 0688 105435. Nikushukuru sana wewe ambaye umekuwa ukitune 93.3, iwe ni hapo mjini, wewe ambaye una tune kwa sauti kubwa ili na wengine pia waweze kusikia kile ambacho ni kizuri kwa ajili yao, kwa ajili ya wote. Lakini pia wewe ambaye uko nyumbani, iwe upo kazini, nikushukuru sana maana umechagua 93.3 sehemu ambayo ni sahihi, na umechagua kusikiliza kipindi cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu, ili uanze siku yako vyema ukipata kitu ambacho ni chema kitakachokusaidia wewe na kizazi chako. Asubuhi unapoamka ni vyema ukaamka na mawazo ambayo ni sahihi, ukaamka na mawazo ambayo ni makubwa, na ukasikiliza vitu ambavyo vitakuongezea zaidi, vitu ambavyo vina manufaa, na si kusikiliza vitu ambavyo vitakushusha. Mimi naitwa Tekla Elias, niko na mtu wa Mungu Askofu Jovin Mwemezi. Mtu wa Mungu, shalom.
Shalom, shalom.
Karibu.
Asante. Bwana wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Mtakatifu Yesu liinuliwe na kuhimidiwa. Asubuhi ya leo Bwana amefanya jambo jipya kwa ajili ya utukufu wake. Ndio maana inaitwa siku njema, siku ya Ijumaa, siku ya tofauti iliyobeba jambo lako. Maana kwa kila jambo kuna nyakati zake au majira yake. Basi twende tukamshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, ninakushukuru kwa wema wako, uaminifu wako kila itwapo leo, asubuhi, mchana na jioni. Hujawahi kuniacha wala kunipungukia. Hata msikilizaji wangu anayenisikiliza yu hai kwa sababu ya uzima uliomkirimia na kwa sababu ya wema wako na uaminifu wako siku zote za maisha yake. Baba, ninakushukuru kwa jinsi ulivyoweza kutulinda dhidi ya mashambulizi katika anga la Tanzania, dhidi ya mapepo machafu, maradhi kutoka mashariki ya mbali yalivyoshindikana, na wenzetu yanawatafuna, wenzetu wako kwenye misiba na vilio. Sisi tunaendelea kukushukuru wewe kwa wema wako na uaminifu wako, jinsi ambavyo unatuponya na majanga mbalimbali. Ninaliweka anga hili la Tanzania mikononi mwako, ninaliweka anga la Kahama mikononi mwako na mahali popote ambako Divine Radio inafika. Baba, ninakushukuru kwa sababu umeponya watu wako wanaosikiliza vipindi hivi vya Pata Ufahamu. Ninakushukuru Mungu kwa jinsi ambavyo umeweza kufungua watu ufahamu wao, mioyo yao na mawazo yao na fikra zao zipate kumtii Kristo. Ninakushukuru Mungu kwa jinsi ambavyo umeweza kutuponya mimi na mtangazaji wa zamu pamoja na msikilizaji wangu, umetuponya na majanga mbalimbali. Tazama, tunajiweka wakfu mikononi mwako, tukisii ulinzi wako na tukifukuza kila gonjwa, tukifukuza kila maradhi, tukifukuza kila mapepo kutoka mashariki ya mbali au magharibi ya mbali au kaskazini ya mbali au kusini ya mbali, yashindwe juu ya anga letu na juu ya afya zetu. Tunarudisha afya zote zilizochukuliwa, tunarudisha nafsi zinazotumikishwa katika ulimwengu wa roho wa giza, tunawaweka katika ulimwengu wa nuru, ni katika jina lipitalo majina yote la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo natamani sana tuweze kutafakari kidogo umuhimu wa kuongozwa na Roho Mtakatifu katika kila unalolifanya. Na mtangazaji aliuliza, wewe unaongozwa na nini? Unaongozwa na nani? Labda mimi nikuulize, unaongozwa na roho gani? Maana ziko roho nyingi ambazo zinaongoza watu. Kuna wengine wana roho za kupenda miziki ya kidunia, kuna wengine wanapenda kuongozwa na maneno, umbea, wengine wanapenda waongozwe na uongo uongo, utapeli tapeli, wizi, na kupenda sana masuala yale ya anasa na kadhalika. Wengine wanapenda ulevi, yaani saa hizi wameshaamkia kwenye vilabu vya pombe, wengine wanakunywa vichupa vile vya nini sijui. Basi hizo roho leo hatuhitaji kuzizungumzia, tunahitaji kuongozwa na Roho wa Mungu. Twende kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 14, alafu twende mstari wa 26.
Warumi sura ya 8 mstari wa 14, neno linasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Sasa hapa sasa ndio tunatakiwa tujue wana wa Mungu ni wapi. Ni wale wanaoongozwa na Roho. Unaweza ukasema mimi ni Mpentekoste, lakini uongozwi na Roho kwa sababu wewe sio mwana wa Mungu. Na si kila roho ikilio kwamba ni Kristo ambayo inamuongoza huyo mtu akaitwa mwana wa Mungu. Maana kuna wanaokiri Yesu lakini sio Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wako mayesu wengi, maana Yesu ni jina kwa tafsiri. Hata kule Brazil ukienda Mexico kuna watu wanaitwa Jesus, sijui nani, Jesusi, sijui nani, majina mengi sana. Wengine wanaitwa Kristo. Kwa hivyo wana wa Mungu, nini kinachokuongoza? Unaongozwa na mawazo yako, akili yako, unaongozwa na nini? Na leo tutajifunza jinsi ambavyo Roho wa Mungu anapotuongoza anatusaidiaje, kuhusu nini. Na ukienda ule mstari wa 26, soma pale.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Kwa hiyo tunaona kazi za Roho Mtakatifu kwa maisha ya mwana wa Mungu. Hapa sizungumzi na wale ambao hawajampa Yesu maisha yao, Walioandikwa kwenye kitabu cha uzima. Maanake hawa ni watu ambao wanaishi chini ya jua na wanahitaji hii neema na wanahitaji huu upendeleo wa Mungu wa kuvikwa ahadi ya Roho Mtakatifu juu yao. Na Biblia inasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Shikilia hapo. Kwa kuwa wale wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Sasa tunatakiwa tujue wana wa Mungu wanafananaje wakishaongozwa na Roho. Twende mstari wa 15.
Warumi sura ya 8 mstari wa 15. Kwa kuwa
Hamkumpokea.
hamkumpokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlimpokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba.
Sasa angalia, anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Alafu Mtume Paulo hapo anatafsiri mstari wa 15, anasema kwa kuwa hamkumpokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlimpokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Kuna madini nyingi, madhehebu mengi, Mungu hawamuiti baba yao, wanamuita Mwenyezi Mungu, wanamuita majina yao kwa sababu sio baba yao. Na kwa kuwa hawamjui na hawajaandikwa kwenye kitabu cha uzima na Mungu hawajui. Sasa unatakiwa leo ujiandikishe kwenye hicho kitabu cha uzima ili baba yako akujue na wewe umjue. Ndio maana umuiti baba. Ukimuita Mungu baba watu wanakushangaa. Biblia hapa inaainisha, inaonyesha wazi kwamba wao wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Na kwa kuwa tukumpokea roho iletayo utumwa, iletayo hofu, roho wa utumwa aletayo hofu, ndio maana sisi tunalia Aba kwa sababu yeye ni baba. Na hii roho ya hofu inatokana na nini? Inatokana na roho ya utumwa iliyoko ndani ya mioyo ya watu. Ujinga uko humo, upumbavu uko humo, kiburi kiko humo na kadhalika. Ndivyo vitu vinavyoongoza ulimwengu au dunia. Ukienda ule mstari wa 16.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi ni watoto wa Mungu. Ndio maana tunaweza kutabiri neno au jambo lazima litokee. Tukisema jambo lazima litiliwe muhuri, litimie, kwa sababu ni la Mungu linalotoka kwenye kinywa cha mwana wa Mungu. Kwa hivyo unapoongozwa na Roho kuna upendeleo wa tofauti ambao unaupokea. Na ndio maana watu wengi wananisumbua sana, hawaishiwi kuugua, hawaishiwi magonjwa, hawaishiwi madhaifu, bado yamewakandamiza, yamewashikilia, kwa sababu hawaongozwi na Roho. Wanaongozwa na akili zao, wanaongozwa na mizimu za baba zao, wanaongozwa na mapokeo yao. Kwa hiyo wanakuja kanisani kama kwa mganga kupata tiba, kupata uponyaji kama hospitali. La hasha! Ukiongozwa na Roho wa Mungu, vikwazo vyote, vizuizi vyote, vifuniko vyote, waliokufunikiza magonjwa yote, maradhi yote yanakimbia, kwa sababu ni hofu. Wengi wamejaa hofu inayoleta utumwa, au utumwa unaosababisha hofu ikufanye wewe uendelee kutawaliwa. Kwa hiyo unatawaliwa na magonjwa. Wewe umeokoka na miaka 5, miaka 3, miaka 4, uko kanisani hujaamini kama umepona. Unaendelea kuwa mtumwa wa kukandamizwa. Nataka leo utoke, ujienroll, ujiandikishe upya kwenye kitabu cha uzima ili usiwe mgonjwa tena. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi ni watoto wa Mungu. Leo mtu akisimama akasema mimi ni mwana wa Mungu, hii utaona wapinzani sasa watainuka. We ni mwana wa Mungu wapi? Mungu hazai. Sasa Mungu si amesema, si Biblia inasema tumezaliwa kwa njia ya Roho Mtakatifu tukafanywa wana. Nenda kitabu cha Injili ya Yohana pale. Bali wote Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 anasema, bali wote waliompokea, walimpokea nani? Roho Mtakatifu. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake nani? Yesu. Ukimwamini Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, unaitwa mwana wa Mungu. Wala haikuchukui gharama kama unavyosafiri kwenda Dar es Salaam kwa tiketi ya basi. Ni imani tu ya ukiri wa kinywa na imani ya ukiri wa moyoni. Unapewa kibali cha upendeleo kuitwa mwana wa Mungu kwa kuzaliwa mara ya pili. Ukienda kitabu cha Injili ya Yohana, pale tutamuona mtu mmoja alikuwa anaitwa Nikodemu. Tusome habari za Nikodemu pale. Tuanzie kuanzia mstari wa kwanza. Injili ya Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11.
Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa kwanza. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Mstari wa pili. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Mstari wa 3. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili
Mtu asipozaliwa mara ya pili
hawezi kuuona ufalme wa Mungu.
hawezi kuona ufalme wa Mungu. Ndio maana hata hapa kuna wengine tunapoambia tunaingia kwenye ufalme, tunahubiri habari njema za ufalme wa Mungu, wanashangaa wao wanahubiri watu wafe waende mbinguni.
Mstari wa 4. Nikodemo akamwambia,
Nikodemo akamwambia
awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
mara ya pili akiwa mzee.
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akamjibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Hapo ndio aliwachanganya kabisa.
Mstari wa 6. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Mstari wa 8. Upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Mstari wa 9.
Kadhalika na hali yake mtu aliyezaliwa kwa Roho.
Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israel na mambo haya huyafahamu? Amini amini nakuambia kwamba lile tulijualo twalinena, na lile tulinenalo twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamukubali.
Hamukubali. Umeona? Hebu turudi kwenye maneno haya. Angalia jinsi ambavyo huyu Farisayo alikuwa ni mwalimu, ni mkuu wa Mafarisayo katika nchi ya Wayahudi. Alimwendea Yesu akamuita Rabi. Tena alikuwa anaenda usiku amejificha, hataki ajulikane. Mwalimu, twajua ya kuwa umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja nawe. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Unaona akili ya huyu mwalimu. Mwalimu tena mkuu wa Wayahudi, Farisayo. Huyu ni mtu aliyekuwa anaijua Torati vizuri, anamjua Yesu vizuri, ndio maana alimwendea kumshuhudia habari ya mambo aliyoyaona kwa Yesu. Lakini ndani yake alikuwa hajazaliwa mara ya pili, wala alikuwa aongozwi na Roho wa Mungu. Hata hayo maswali aliyoyauliza yalikuwa yanaonyesha ni akili zake, ni mapokeo yake, alikuwa anajiendea endea, anajisifia dini yake. Kuna watu wengine wanajisifia dini zao, Wanajitukuza na madhehebu yao na dini zao na mitume wao, lakini hawajamjua Mungu hata siku moja. Hawajawahi kumwona Mungu kwenye maisha yao akijidhihirisha. Huwezi kuona nguvu ya udhihirisho wa kiungu ndani yako bila Roho wa Mungu kukuongoza. Utakuwa unaongozwa na majini. Na ndio maana ukuta hata madhehebu mengine wanatukuza mapepo, wanatukuza majini, tena wanasema ni marafiki, kuna majini ya kupata fedha, si vitu gani, kuna nyota za bahati, si pete za bahati. Vitu vyote hivyo ni kuchanganyikiwa kwa sababu hawaongozwi na Roho wa Mungu. Angalia huyu mtu ambaye ni msomi mkuu wa Wayahudi, Nikodemu, Farisayo wa Mafarisayo, hajui maana ya kuzaliwa mara ya pili kwa Roho. Anadhani kwamba mtu anaweza akazaliwa akaingia tumboni mwa mama yake, kitu ambacho hakijawahi kutokea biologically. Lazima uzaliwe kwa Roho. Sasa Yesu hapa akasema mtu asipozaliwa kwa maji na kwa damu, akawachanganya kabisa. Lazima umwamini Yesu ambaye alimwaga damu yake kwa ajili ya ukombozi wako. Damu ile na maana yake na maji yale ni utakaso unaokufanya wewe uitwe mtakatifu, maana Roho wa Mungu hakai ndani ya chombo kichafu. Lazima ukubali kumkiri Yesu, kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndipo unapotakaswa kwa maji na kwa damu, ili uzaliwe kwa Roho. Manake anayetufanya tuzaliwe ni Roho Mtakatifu, ndiye anayetuzaa. Manake sisi hatumpokei roho wa utumwa aletaye hofu kutasababisha sisi tuogope mapepo, tuogope magonjwa, tuogope nini. Wakati ule nilipokuwa nafundisha mwaka jana kabla ya kipindi cha corona, nilifundisha habari ya hofu sana, na watu leo wamekamatwa na hofu. Wenzetu Rwanda tu hapa maduka yamefungwa, ni masoko machache yaliyofunguliwa, biashara hazifanyi kazi. Sijui hizo fedha wanazipata wapi za kulisha wananchi waliopatwa na corona, kuku kila siku mmoja mmoja mzima na maziwa wanapewa. Ina maana ni mkakati kabisa wa ulimwengu kutawala ulimwengu, kuwafanya watu wasimjue Mungu, kuwafifisha imani zao. Leo nataka uongozwe na Roho wa Mungu, ile hofu ya kutawaliwa na roho ya utumwa ndani yako iondoke. Lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Wale waliozaliwa na huyo Roho ndiye anaowaombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Sio kila mtu anaombewa na Roho Mtakatifu. Hapa lazima tujue kwamba kuna vitu viwili ambavyo Roho Mtakatifu anatusaidia. Jambo la kwanza, udhaifu wetu. Sema udhaifu wetu. Katika maeneo yoyote ya kimaisha tuna udhaifu. Mambo yaliyopo katika mfumo wa ulimwengu wa roho yaliyoshindikana kutendeka kupitia mwili, ndio unakuta Roho Mtakatifu anaingilia kati, kwa lugha ya Kiingereza to intervene. Kwa hiyo anaingilia kati, ana intervene ili kutusaidia kwenye ule udhaifu ambao sisi kimwili hatuwezi. Magonjwa yanayokuja kutoka mashariki ya mbali hatuwezi, ni Roho Mtakatifu anaweza kutusaidia. Akaomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Majanga yaliyokusudiwa kuja yanaondolewa kwa sababu yuko anayetusaidia udhaifu wetu. Na maeneo yote ya maisha yaliyopo katika mfumo wa ulimwengu wa roho ambayo sisi yameshindikana kwetu kuyasimamia kutendeka kupitia mwili. Umeona wana wa Mungu? Kwa hivyo kitu cha kwanza, ukishazaliwa mara ya pili, ukaongozwa na Roho Mtakatifu, ukaitwa mwana wa Mungu aliye hai, maana yake kuna Mungu aliyekufa na kuna Mungu aliye hai. Sasa ni masomo mengi ambayo naweza nikakufundisha mpaka ukachanganyikiwa, lakini sitaki uchanganyikiwe, nataka ujue kwamba ni Mungu aliye hai mwenye Roho Mtakatifu anayesababisha uzima, anayesababisha wewe uzaliwe tena pamoja na umri wako huo, uliye Aba, uliye Baba, umuite Mungu Baba. Ndio maana sisi hapa tumefundisha watoto wetu kwamba lazima wamuite Mungu Baba, kwa sababu ndio baba yao wanayemjua. Sio Mungu aliyekufa, sio Mungu anayekaa kwenye mamiti, sio Mungu anayekaa kwenye majengo, sio Mungu anayekaa kwenye mapango. Sio Mungu ambaye ni ng'ombe, sio Mungu ambaye ni mto Gangizi.
Sio Mungu ambaye ni bwawa la nyogo, hapana. Ni Mungu aliye hai, the God of universe, ambaye anatawala supernatural. Yeye ni superior, super power. Yeye ni zaidi ya chochote, hakuna anayeweza kulinganisha na huyu Mungu ambaye ametuzaa mara ya pili kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Kwa hivyo udhaifu tulionao ni katika maeneo yote ya maisha. Pia mambo yaliyoshindikana katika ulimwengu wa roho yaliyoko kwenye mfumo. Kwa mfano, kuna mtu hapa anataka kupata uzazi au kupata kizazi au mtoto au watoto, lakini katika ulimwengu wa roho imeshindikana kabisa. Kwa njia za kibiolojia ameshindwa, kwa njia za kifizikia ameshindwa. Wamejitahidi kufanya kila ikiwezekanacho huyu mtu azae, lakini ulimwengu wa roho kwenye mfumo wake umeharibu au umechepusha kila ambacho mtu anakihitaji kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunaona mambo yaliyopo katika mfumo wa ulimwengu wa roho yaliyoshindikana kutendeka kupitia mwili. Sasa huo ndio udhaifu wetu tulionao, na ndio maana Roho wa Mungu anaingilia kati, anasababisha watu wamekaa miaka 10 hawajazaa, wanazaa, wananyonyesha. Kuna mwingine amezunguka na vyeti mpaka bahasha imechanika, amebadilisha bahasha akanunua ile ya nailoni naye ikachanika, anatafuta kazi. Mwingine anatafuta mtaji. Mfumo ule umezuia ili huyu mtu asipate breakthrough, asipate upenyo. Sasa huyu Roho wa Mungu kwenye huo udhaifu wako ulioshindikana, mambo mengi unayoyafanya, unakwenda kama umefumba macho, unawaambia watu matatizo yako. Yaani huo ni mfumo wa kiroho wa ulimwengu wa roho ambao umeshindikana kwa ajili ya kuleta ufumbuzi au suluhisho la matatizo yako. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiko anakokusaidia. Pili, kuomba ipasavyo. Umeona sasa? Sasa tunapoomba ipasavyo, anayetuombea ipasavyo, aliyeko ndani mwetu, aliyetuzaa, anayetujua machungu tulionayo, mambo magumu tulionayo, yeye ndiye anayetuombea kwa kuugua ipasavyo. Kwa sababu wewe kama mwanadamu, wewe umekalili. Kuna Salamu Maria, kuna Baba yetu uliye mbinguni, kuna sala ya Mtakatifu Yosefu, sala ya Mtakatifu Yuda Tadeo, sala ya Mtakatifu sijui nani Mikaeli, kuna Mikaeli sijui wa watoto sijui wa nani. Kuna sala hizo, kuna sala za kufunga ibada ambazo za kukalilishwa. Alikuja nazo mzungu miaka 2000 iliyopita na leo bado tunazo hizo hizo. Sasa utaomba sala ambayo ni ya kukalilishwa. Mtu aliyeitunga hiyo sala alishakufa na wala haikumuokoa. Nataka nizungumzie kidogo hapa. Nimezungumzia juu ya udhaifu wetu, juu ya maeneo yote katika maisha yako na juu ya mfumo katika ulimwengu wa roho, katika mambo yaliyoshindikana kwenye maisha yako. Sasa nadhani nizungumzie kuomba ipasavyo. Maombi ya jinsi ipasavyo ndio yanayoweza kukuwezesha wewe kushinda udhaifu ulionao katika maisha yako. Unaona? Kwa hiyo tunaona Roho Mtakatifu anaingilia kati juu ya udhaifu wako, unaomba ipasavyo au anakuombea kusikoweza kutamkwa kwenye maisha yako kuhusu mambo ya udhaifu ulionayo.
Isaya sura ya 37 mstari wa 3. Wakamwambia Hezekia asema hivi: siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu za kuzaliwa. Mstari wa 4, yamkini Bwana Mungu wako atayasikia maneno ya huyo amiri ambaye mfalme wa Ashuru bwana wake amemtuma ili amtukane Mungu aliye hai, na Bwana Mungu wako atayakemea maneno aliyoyasikia. Basi inua dua yako kwa ajili ya mabaki yaliyobakia.
Angalia sasa, mfalme anamwambia Isaya, Wakamwambia Hezekia watu, ili Hezekia amwambie Isaya aombe kwa kuugua. Aombe hivi: siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu ya kuwazaa. Yaani ushindi uko tayari, lakini ni nani aliye na uchungu wa kushinda? Ndio kuzaa kwenyewe. Yamkini bwana wako atayasikia maneno ya huyo amiri ambaye mfalme wa Ashuru bwana wake amemtuma ili amtukane Mungu aliye hai. Nimekwambia kuna Mungu mfu na Mungu aliye hai. Na Bwana, unaona, Mungu aliye hai na Bwana Mungu wako atayakemea maneno aliyoyasikia. Basi inua dua yako kwa ajili ya mabaki yaliyobakia. Hapa haimaanishi ya kuwa hakina Hezekia mfalme na wajumbe wake hawaombi au hawawezi kufanya maombi, ila nguvu ya kuzaa, labor pain, ndio ilikuwa imekosekana. Yaani ule mzigo wa kimaombi wa kusukuma ushindi wao, yani watoto. Kulikuwepo na maadui wamekaa kinyume chao na nguvu zilikuwepo, lakini hakuna mtu aliyekuwa amesukumwa na ule uchungu wa kuzaa ushindi. Wanatuma ujumbe kwa Isaya aliye mmoja ili awaombee. Shida iko wapi? Na leo tunaona watu wengi wanataka Mwemezi ndiye awaombee. Message ninazozipokea niombee, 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 niombee. Watu wa Mungu, angalia. Muwe makini sana, usipende kuombewa ombewa. Zaliwa mara ya pili, uongozwe na Roho Mtakatifu akusaidie katika matatizo ulionayo. Maana yake huyo ndiye anaweza kukuambia unalo tatizo. Ukilijua tatizo lako limeisha. Ndani ya Isaya kulikuwepo na Roho wa Mungu au Roho Mtakatifu kwa sasa, aliyekuwa anamfanya Isaya apate mzigo wa kimaombi wa kuzaa kusudi la ushindi wao dhidi ya mfalme wa Ashuru. Sisi hapa Tanzania tunaomba ili yale mabaya yaliyotumwa kutoka mashariki ya mbali yasije. Tunaomba kwa mzigo. Tuna uchungu wa labor pain wa kusukuma ushindi. Huwezi ukawa na nguvu za maombi na kuomba kwa jinsi ipasavyo bila nguvu za Roho wa Mungu ndani yako, yani Roho Mtakatifu. Wana wa Mungu, kuna watu wanafanya dhihaka. Vile visara vyao vya novena vya siku 40, mifungo ya siku 28, mifungo ya siku 7, mifungo ya siku 21 ni dhihaka kwa Mungu kama una Roho wa Mungu. Maombi yoyote unayoomba lazima usukumwe na Roho Mtakatifu, ndiye anayesababisha labor pain. Uombe kwa mzigo, uombe kwa uchungu ili usukume ushindi, uzae ushindi. Tusome habari za Yesu akijaribiwa na Roho na shetani nyikani. Sura ya 4, Luka, Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 13.
Luka Mtakatifu sura ya 4 mstari wa kwanza. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordan, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Mstari wa pili. Akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Mstari wa 3. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akajibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Mstari wa 7. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Umeona? Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu. Unaweza ukawa umejaa Roho Mtakatifu, lakini utajaribiwa tu. Akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Kwa hiyo unaona Roho Mtakatifu anatusaidia kupata mafunuo ya kuweza kushinda majaribu yote na matatizo yote na changamoto zote zinazojiinua kimaisha. Yesu alikuwa ameingia kwenye maombezi au kwenye maombi ya kufunga siku 40 kwa akili zake. Kama watu wengi wanaingia kwenye maombi ya siku 40, sijui novena, sijui nini, sijui nini, kwa akili zao. Tunaona Biblia inasema akaongozwa na Roho muda wa siku 40. Maana yake inawezekana angeenda siku 41 angeshindwa kufanya maombi. Kwa hiyo alikuwa amepewa time frame ya kumaliza maombi hayo. Asingesogeza hata siku moja wala dakika wala saa. Na kila alichokiomba kilikuwa ni kwa kuugua ili aje ajaribiwe na adui ashinde. Sasa labda niseme kuna mistari hapa unaweza ukawa na maswali ya mkanganyiko. Ibilisi anamwambia Yesu, ukiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Sasa mara ngapi wewe shetani amekuambia juu ya mambo yako yaliyoshindikana kwenye mfumo wa ulimwengu wa roho ukayatekeleza? Kwa sababu ulijui neno, huna neno, huna roho wa Mungu. Ni mangapi Ibilisi amekutega, amekujaribu kwayo, umejikuta unaropoka. Lakini angalia Yesu anajibu. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Ni neno hilo anampa. Jino kwa jino. Wewe unanijaribu kwa njia hii, mimi nakupa maneno, nakupa neno linakupasua. Akaendelea kumpandisha juu. Ngoja nikwambie sasa. Akampandisha juu, hakumpandisha kwa kumbeba, la hasha. Wana wa Mungu, ngoja niwaambie. Ni mawazo yake. Yaani Yesu alikuwa anajaribiwa na mawazo yake, maana yake alikuwa amevaa mwili wa kibinadamu, na ndio maana alikuwa anajiita mwana wa Adamu, na ndio maana Yesu aliona njaa. Sasa ngoja nikupe kitu hapo. Ibilisi anakujaribu kwa ajili ya tamaa ya kile unachokihitaji. Shetani anaangalia ni nini unachokihitaji, anakujaribu kwacho, akipima kile kilichoko ndani yako. Kama huna kitu mle ndani, anakuporomosha tu. Kwa hiyo ni mawazo. Shetani hutembea na fikra, mawazo ya mtu ili aweze kumtawala. Anamuonyesha miliki zote za ulimwengu, anadhani Yesu hakuziumba yeye. Ukienda kitabu cha Mithali sura ya 8, ukianzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7, utaona Yesu ndiyo muumbaji wa miliki zote hizi ambazo Ibilisi alikuwa anamuonyesha kwa mawazo. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeye yeyote kama nipendavyo. Muongo. Ndio maana anaitwa baba wa uongo. Soma Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 44. Yeye ni muongo tena ni baba wa uo. Yesu ndio mwenye enzi yote. Ukisoma pale kitabu cha Mathayo sura 28, anasema nimepewa mamlaka yote duniani na mbinguni. Sasa huyu kinyangaragata huyu kinyamkera huyu aje ampe Yesu enzi yote, miliki yote, anaweza? Na fahari yake anaweza? Eti iko mikononi mwake, anampa yeye amtaka. Ni kweli kuna wanaokubali kupewa, tunawajua, na mali zao hazidumu na vitu vyao havidumu na maisha yao hayadumu.
Sasa sikiliza, anasema basi wewe ukisujudu mbele yangu yote yatakuwa yako. Aya, mimi nimeshakwambia mimi ndio muumbaji wa kila kitu, utanipa nini wewe? Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamuongoza mpaka Yerusalemu kimawazo, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, wala hakumpandisha. Ni mawazo. Yesu alikuwa na upeo wa kuona mbali, kufika mbali. Anamwambia jitupe chini. Ukisoma kitabu cha Zaburi, kuna mahala Zaburi nafikiri 90, anasema ukijitupa chini nitakuagizia malaika waje wakushike, wakupokee ili usijikwae. Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Kwa hiyo shetani yuko kwa muda, Ibilisi yuko kwa muda, akiwajaribu watu ambao wana mahitaji. Jana nilisema hakuna kitu kibaya kama uhitaji. Uhitaji unakufanya ujaribiwe, ushawishike juu ya mahitaji yako. Usiwe muhitaji. Kama Yesu hakuingia kwenye maombi siku 40 kwa akili zake, na ndio maana aliweza kumshinda akamtwanga huyu Ibilisi. Biblia inasema akaongozwa na Roho kwa muda wa siku 40, na Yesu hakuongeza hata siku moja. Mpendwa, nataka nikupe tahadhari. Usiishi kimazoea, usiendeshe kimazoea, na wala usiombe kimazoea. Usiende kanisani kimazoea, kwamba mimi ninaenda siku 40 kama Yesu. Kuna watu fulani leo sio watumishi tena, wanafanya kazi za vibarua vya aibu tu, walishakuwa wachungaji, walikuwa na makanisa. Siku moja walipopata roho ya uasi, wakawa wanajigamba, wanasema tunataka tufunge siku 60 tumzidi Yesu. Na kweli wamemzidi Yesu, kwa sababu Yesu hafanyi mambo ya upumbavu kama wakwao. Ndio kumzidi Yesu kwa upumbavu wao. Maanake Yesu sio mpumbavu. Yesu alikuwa anaongozwa na roho wa baba yake, roho wa Mungu, Roho Mtakatifu. Ukisema mimi naenda siku 21 kama Danieli, utakuwa kama yule mchungaji wa Zambia. Mchungaji wa Zambia. Nasikia hapa Kahama, nilisikia mtu mmoja anasema ana maombi ya siku 400. Kama sio uongo ni nini? Siku 400 wewe unaomba nini? Unataka kuteremsha jua? Unataka kuteremsha mbingu? Maana tuna tunda la roho la kiasi. Sio kila saa unaweza ukawa unaomba. Kuna nyakati za kulala, kuna nyakati za kupumzika, kuna nyakati za kuenjoy, kurelax, kuna nyakati za kutafakari Mungu, kuna nyakati za kuomba, kuna nyakati za kuimba, kuna nyakati za kujiburudisha. Sasa huo wakati wa siku 400 unaomba siku 400. Nataka nije nikuone wewe uliyemaliza maombi ya siku 400. Siku 400 ni zaidi ya mwaka. Ni mwaka mmoja na siku 35. Ni kama mwaka mmoja na mwezi mmoja na siku 5. Nataka niwaone walioomba siku 400 wanafananaje. Nafikiri hata ngozi zao zilishapauka. Na matumbo yameisha. Sasa ngoja nikwambie mwanangu, usiende kimazoea. Usiishi kimazoea, ongozwa na Roho Mtakatifu katika kila unachokifanya. Hata jambo dogo, wewe ongozwa na Roho. Usije ukawa ukasema mimi nitakuwa kama Yesu, nitamzidi Yesu, kama wale wapumbavu walikuwa wanaongea siku zile, tunafunga siku 60 tumzidi Yesu. Kwa upumbavu, sio unamzidi Yesu kwa akili au kiroho. Wengine wanasema tutakuwa kama Danieli siku 21. Wewe mimi mwana wa Mungu, ngoja nikwambie, nimekuwa na experience. Tulikuwa kwenye shirika moja linaitwa Tanzania Prayer Action. We hujui, umezaliwa jana tu. Tulikuwa tunaomba Tanzania Prayer Action. Tanzania hii tumeizunguka kwenye mapango, kwenye mashimo, mahali kote huko tulikuwa tunaenda kukomboa nchi. Tulifunga Tuliomba kwa uweza wa Roho wa Mungu. Wengine walikufa na wengine wamepoteza maisha yao. Uwezo ukasema mimi nitafunga kama siku za Musa. Musa alifunga siku 40, akaongezewa siku 80. Usimtishe shetani kwa kufunga siku 40 au 80 au 400 au 21 au siku 7 kavu au siku 3 kavu. Hatishiki. Ungemjua wewe huyo jamani yaani yule ni sugu. Kuna watu wanaitwaga sugu, wananiita sugu. Kweli yule ni sugu. Na wewe usije ukawa sugu ukataka kumtisha shetani. Yesu mbali na kuwa na Roho Mtakatifu pamoja na upako aliokuwa nao, bado shetani alimfuatilia akamjaribu. Sio kafikiri kufunga siku 400 unamtisha shetani kama una nguvu za Mungu wala Roho Mtakatifu akuongozi. Ndio maana baada ya Yesu kujazwa Roho Mtakatifu akiongozwa na Roho, alipata maneno ya kumjibu shetani, yakampelekea kumshinda shetani. Manake alijibu kwa kuugua, ndani yake kulikuwa na uchungu wa ushindi, na ndio maana tukashinda leo. Kinachoangaliwa hapa sio uzito wa maneno tunayoyasema, sio mpangilio wa maneno mazuri tunayoyasema kama watumishi wakubwa wafanyavyo duniani. Hapana. Kuna wana wa Skewa, ngoja niwaambie, wana wa Skewa walitumia umaarufu wa baba yao kumtoa pepo. Wakafanywaje? Wakapigwa, wakararuliwa. Kuna watu wengi wamejeruhiwa kwenye maombi ya kufunga, kwenye maombi ya mkesha, kwenye maombi ya kutoa pepo. Wanajeruhiwa kwa sababu wanaigiza, wanaenda kimazoea, wanasema baba yetu ni kuhani wa hekalu, baba yangu Mwemezi nabii, mtume, mchungaji, askofu. Amna. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura 13 mstari wa 17
Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 17. Mungu wa watu hawa Israel aliwachagua baba zetu, akawatukuza watu hao walipokuwa wakikaa kama wageni katika nchi ya Misri, na kama mkono ulioinuliwa akawatoa akawaongoza.
mpaka mstari wa 17, mstari wa 19, sura ya 19 mstari wa 13, 17. Matendo 19. Matendo sura 19 mstari wa 13, 17. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga
Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 13. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga, nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule aliyehubiriwa na Paulo.
juu yao waliopagawa na pepo wachafu
Mstari wa 14. Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Mstari wa 16. Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata akawatoa mbio katika nyumba ile, hali wa uchi na kujeruhiwa.
na kujeruhiwa. Umeona? Habari hiyo ikajulikana Uyahudi wote. Umeona? Wayunani waliokaa Efeso, hofu ikawaingia watu wote, na jina la Bwana Yesu likatukuzwa. Hawa walitumia uzoefu wa jina la baba yao, wana wa Skewa. Huyu Skewa alikuwa ni mtu mkuu sana. Hawa ndugu walijua kwamba watatoa pepo kwa sababu ya umaarufu wa baba yao, kwa vile ni kuhani mkuu pamoja na Paulo, kwa sababu mapepo yanamtii Paulo.
Baba yao ni kuhani mkuu. Paulo tunaona alikuwa akiponya wagonjwa kwa leso yake toka mwilini mwake, na hao walitoka kwa aibu wakajeruhiwa. Ndugu, hatufanyi maigizo kwenye kuombea wagonjwa, tunaongozwa na Roho. Kinachoangaliwa hapa ni nguvu ndani yako pamoja na umakini wako katika kumsikiliza Roho Mtakatifu aliye ndani yako, maelekezo, sio zile sauti zinazotoka nje, sio macho yako, sio vitu ndani, in spirit. Lazima uangalie kilichoko ndani kinasema nini. Tunamwona shetani mara nyingi anapoleta majaribu kwa lengo la kukutoa kwenye nafasi yako ya kiroho ili aweze kukuchinja, kukuharibu na kukuangamiza. Ni pale ambapo anapima kile unachokijua. Wanapenda sana kuambia watu wa Mungu kwamba shetani hawezi kukushinda kama anajua unalo neno. Shetani hawezi kukujaribu sana mpaka akakushinda akijua kwamba unajua tatizo na unamjua kwamba yeye ni muongo. Kwa hiyo ukisoma Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 10 anasema, mimi nalikuja, Yesu huyo sasa, mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Bali mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu na kuangamiza. Yesu alikuja ili wawe na uzima, tuwe na uzima. Ukijua hivyo, huwezi kumwendea mchinjaji, huwezi kumwendea muuaji, huwezi kumwendea mwizi. Wewe unaweza ukafanya urafiki na mwizi, unaweza ukafanya urafiki na nyoka, unaweza ukafanya urafiki na chui, na unajua usiku atakugeuka hata kama ungekuwa unampa maziwa na asali. Bila kukutoa kwenye nafasi yako ya kiroho, hana uwezo wa kufanya chochote. Ndio maana hata Yesu anajaribiwa kwenye nafasi yake ili kuthibitisha pale ambapo shetani anasema, ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Anajua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, kwa anataka amtoe kwenye nafasi yake. Kama hivi wewe umeokoka, anakuambia kama wewe umeokoka, yaombee maji haya yageuke yawe divai. Na kuna maigizo mengi wanafanya wale manabii feki, wanaombea maji, wanasema eti wameombea maji yamegeuka kuwa na divai, na watu wanakunywa wanashangilia. Mtakunywa sumu. Hasikiliza. Maana yake sio kwamba shetani au ibilisi alikuwa ajui ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, la hasha. Ndio maana Yesu alimtandika akamtupa kuzimu, na alikuwa anajua mamlaka aliyonayo ni kubwa, ila anahitaji hiyo nafasi ili Yesu ajiinue, ajaribike na hatimaye aweze kupoteza nafasi yake ya mwana wa Mungu, mwisho aweze kushindwa kwa shetani, kushindwa na shetani. Kwa hiyo tunapoona mawazo ambayo yalimpelekea Yesu aone hivyo vitu, asikilize hizo sauti, ajaribiwe hivyo na akashinda. Na hapa kipengele alichokuwa anakitumia ili huyu Yesu ajiinue, atolewe kwenye nafasi yake kama wengine walivyojaribiwa kina Adamu na Hawa. Manake waliinuliwa, wakajiinua, wakapoteza nafasi zao. Tunaona Mtume Paulo anatuasa tuenende kwa Roho Mtakatifu na kamwe hatuwezi kuzitimiza kamwe tamaa za mwili ambao ndio udhaifu wetu. Udhaifu wetu ni tamaa za mwili. Miili hii ina shida sana. Ukiusikiliza mwili utakuua. Mwili hautosheki na mavazi, mwili hautosheki na chakula. Jana nilikula kuku mfano. Nachukua mfano mzuri kabisa, ameungwa vizuri. Asubuhi tu nimeamka, tumbo linasema bado chakula kimeisha, linadai. Ni mwili. Wengi hapa sasa hivi wanatafuta chai, si ni kweli?
Hata mtangazaji hapa akitoka, cha kwanza tu chai kwanza, tumbo linasema anatakiwa ale. Unaumwa njaa. Hiyo ni tamaa ya mwili, udhaifu wetu tuliona. Kila mwanadamu ana udhaifu wake. Haijalishi ni kuhani mkuu, ni askofu, ni mchungaji, ni kiongozi nani mkubwa unayemjua tu. Kama Yesu mwana wa Mungu aliye hai alijaribiwa kwa njaa. Maanake siku 40 sio mchezo mwanangu. Nimesema hivi, shetani anachokujaribu kwacho ni kile ulicho na shida nacho. Kama una shida na mwanamke atakujaribu kwa mwanamke, atamleta tu mwanamke mzuri tu, atajipitisha pitisha. Tamtamani. Tamaa ya mwili ndio udhaifu. Wengi wanajaribiwa hivyo. Ndio maana wanajaribu kuweka hata masharti, nguo za kuvaa, usibane matako ili usije ukajaribiwa. Pengine ulikuwa na wazo la mwanamke, sasa umeliona sasa umbile, tayari shetani anasema si unaona sasa vitu hivyo vitu. Huwa nina msemo unasema hivi, wanawake wenye makalio makubwa shetani huwa anakaa mgongoni. Ndio maana wanaume wengi wanageukaga kuangalia kale ka shetani kalikoko kwenye matako. Anawaonyesha, angalia, angalia, angalia. Nashukuru wanawake wengi ambao hawana makalio makubwa, huwa hawajaribii watu. Sasa twende Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 na 18.
Wagalatia sura ya 5 mstari wa 17. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili.
Hujaruka basi. Kuna neno linasema basi nasema enendeni kwa roho wala mtatimiza kamwe tamaa za mwili.
Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16. 16. Basi nasema enendeni kwa roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho,
Kwa sababu mwili utamani. Unaona? Mwili unatamani,
na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka.
Lakini
Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria.
hampo chini ya sheria ipi? Tutaisoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza tutasoma. Ngoja kwanza nieleze hapa. Basi nasema enendeni kwa roho wala mtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi inapingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Lakini mkiongozwa na roho hampo chini ya sheria. Ngoja nikwambie, sheria, ukiona kanisa lolote au imani yoyote ya dini au dhehebu lolote lina sheria ambazo ndizo zinatawala kuliko roho wa Mungu, the spirit of legalism. Yaani ni sheria, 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 wanakuwekea vipengele vingi ili umwabudu Mungu ujitese, ili umwabudu Mungu ufanye hiki, ili umfanye hivi, ufanye hivi. Yaani unawekewa vikwazo kama wale wanaokimbia zile mbio za viunzi. Wanakuwekea kuruka viunzi. Ni aina ya imani, unafundishwa namna ya kwenda kufika kwenye ushindi. Mungu hana majaribu ya namna ile. Ndio maana Biblia inasema Mungu hamjaribu mtu. Tunapokuwa tukiongozwa na Roho, hatuko chini ya sheria ya mwili. Kuna sheria ya mwili tutaiona huko. Sheria ya mwili inataka wewe ufe, usione mbingu, usimuone Mungu. Ndio sheria ya mwili. Tusome kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 3. Tuone hii sheria inayotuongoza. Tusipoongozwa na Roho wala tusipoenenda kwa Roho, tutakuwa chini ya hiyo sheria. Soma sasa.
Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza. Basi sasa hakuna hukumu juu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Mstari wa 3. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili.
Umeona sasa? Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulioko katika Kristo Yesu imeniacha huru, maanake mimi nimekombolewa. Kuna wimbo unasema kombolewa na Yesu, nimekombolewa na Yesu kwa aliyenirehemia, kwa damu ya mauti yake Nimekuwa mtoto wake. Maana yake umewekwa huru. Sasa unapokaa chini ya sheria ya mwili wa mauti, sheria ya dhambi na mauti, ndio maana mwili hauendagi mbinguni na hautakwenda mpaka milele. Wenyewe ni wa kuoza tu na kunuka. Maana yake yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili. Unaona, sheria ni dhaifu. Kuna makanisa mengine ya sheria za kanisa. Wewe, sheria za kanisa za Mungu tu zenyewe zimekushinda, za kanisa je? Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi hiyo katika mwili. Ndio maana Yesu alivaa mwili ili aihukumu sheria ya mwili na mauti kwenye mwili wake. Ndio maana Yesu alikubali kufia dhambi zetu pale msalabani. Kumbe tusipoongozwa na Roho Mtakatifu, basi tunakuwa chini ya sheria. Na Biblia inasema sheria ni dhaifu au ilivyo dhaifu. Na sheria hiyo ni dhambi na mauti. Unaona, sheria ni dhambi na mauti, kwa sababu sheria kazi yake ni kutafsiri makosa. Ni sheria ni kutafsiri mauti. Ndio maana ukienda kwa Pilato mahakamani, zinatafsiriwa sheria za dhambi yako uliyoifanya, makosa uliyoyafanya, alafu unahukumiwa, ndio inakuwa mauti yake sasa. Maana yake hiyo ndio sheria inayokubana uendelee kutembea katika dhambi hata kama hutaki. Pia inakufanya utembee na mauti ndani yako. Ndio maana kuna watu wengine wananukaga, yaani mwili unanuka, ni ile sheria ya dhambi na mauti. Yaani mtu anaonekana yuko hai lakini hana uzima ndani, ni maiti. Maana yake hiyo sheria inapokubana inakufanya uendelee kukaa chini ya kukandamizwa na mauti ndani yako. Mauti kibiblia sio lazima iwe mwili kutengana na roho, la hasha. Hata vitu vyako mbalimbali vinaweza vikabanwa. Ukibanwa na sheria ya mauti vinakufa. Kazi yako inakufa, biashara yako inakufa. Na leo tutakuwa na maombi ya kuvunja zile madhabahu ambazo zinasababisha ile roho ya mauti iliyoko ndani yako, kufufua vitu vilivyokufa ndani yako. Hata vitu vyako mbalimbali vinabanwa na sheria ya mauti, vinakufa. Angalia, tumbo la uzao limekufa, watoto wako wanakufa, mume wako amekufa, kazi imekufa, biashara imekufa, fedha imekufa. Ni ile sheria ya dhambi na mauti inakubana na vitu vyako vinakufa. Maana yake wewe bado unatawaliwa na ile sheria iliyo dhaifu. Ni lazima ujiulize nini kinachotokea kwenye maisha yako. Uzazi wako umekufa, ndoa yako imekufa, biashara yako imekufa, elimu yako imekufa, kazi imekufa, watoto wamekufa na kadhalika. Unajiuliza nini kinatokea? Kumbe unatembea chini ya sheria ya dhambi na mauti. Ndio maana hata vyako ulivyo navyo vinakufa. Maana yake hauko huru, unaishi kitumwa. Ndio maana tumesoma pale, hatukumpokea roho wa utumwa aletaye hofu. Ndio maana sisi tunalia Aba kwa sababu tumezaliwa kama wana. Mtoto sanalia Aba, Baba. Biblia inasema mtumwa hakai nyumbani siku zote, bali mwana, yani aliyewekwa huru, hukaa nyumbani siku zote. Hebu tusome Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 34 na 35.
Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 34. Yesu akajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote.
Mwana hukaa siku zote. Ndio maana unazaliwa mara ya pili ili uitwe mwana anayekaa siku zote kwa baba yake, akihudumiwa, akijaliwa, akitunzwa, akipata malezi. Sasa unatangatanga huko, baba unao 10, 20, Ndio maana hata ukifanikiwa kupata fedha nyingi, ndipo matatizo yanapoibuka, unajikuta zinapitiliza kwenye matatizo. Ni kweli au sio kweli? Kuna watu hapa walipokea hela, leo hawana, zote zimepitiliza kwenye misiba, zimepitiliza kwenye magonjwa, zimepitiliza sijui wapi, hata hawajafanya chochote. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 22, baraka za Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nazo. Ukianza kuona huzuni unakujia kwenye biashara yako, kazi yako, ujue hizo sio baraka za Bwana. Inakuwaje kwako kila unapofanikiwa kiuchumi ndipo yanapoibuka matatizo kwenye familia yanayohitaji uchumi wako? Mara ghafla uchumi wako unaingia kwenye huzuni na umaskini. Weka alama ya kujiuliza 5. Kwa nini uongozwe na Roho? Au inakuwaje unapopata baraka za Mungu za kuolewa na kupata ujauzito, ghafla huzuni wa ujauzito wako unatoka, au mtoto wako anafia tumboni, inaingia kwako? Nini tatizo? Nini kinachotokea? Kwa sababu uongozwi na Roho, unaongozwa na sheria ya dhambi na mauti. Chunguza vizuri. Inawezekana ukawa unatembea chini ya sheria ya mauti. Kwa lugha nyingine, maana yake uongozwi na Roho wa Mungu. Ndio maana kutokucha kwa waganga, ndio maana nyumba yako umeizindika. Nimalize hivi. Imekuwaje dhambi inakushinda ingawa una maombi mazito kila wiki ya kufunga na kila mara kwa mara? Watu wengi wanafikiri wanaweza wakasukumia mbali majaribu kwa kufunga tu na kuomba. Unatamani utoke kwenye hiyo dhambi, hayo matatizo, hayo majaribu. Sio kwamba unapenda kukaa humo. Unajikuta unaendelea katika kukandamizwa. Unafikiri shida ni nini? Jambo la kwanza, hujakubali kuongozwa na Roho, na jambo la pili, hujakubali kuenenda kwa Roho. Tunapokubali kuongozwa na Roho, ndipo tunapopata msaada katika ule udhaifu wetu, na ndipo tunapoombewa kwa kuugua ipasavyo. Mungu akubariki. Tukutane majira ya saa 8 kwenye kipindi cha maombezi. Semina ya maombezi inaendelea, na tutakuwa na maombi ya kuvunja madhabahu zote zilizoatamia, zilizokaa kwenye maisha yako.